Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi la Februari 9, na kichwa cha somo kinasema uwepo wake wa milele. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa siku hii ya leo tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Yohana 17 fungu la 5. Limeandikwa, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu Kristo alikuwa mmoja na Baba hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Hii ndiyo nuru ing'aayo mahali penye giza, ikifanya kung'aa kwa utukufu wa Mungu wa asili. Kristo Yesu ni mwana wa Mungu ambaye amekuwepo kabla, aliye hai kama nafsi halisi. Katika kuzungumzia juu ya uwepo wake tangu mwanzo, Yesu anachukua akili zetu katika enzi ambazo hazihesabiki. Anatuthibitishia kuwa kamwe haukuwepo wakati ambapo hakuwa katika ushirika wa karibu na Mungu wa milele. Maisha yake ya uungu hayawezi kuhesabiwa kwa hesabu za kibinadamu. Uwepo wa Yesu kabla ya kufanyika kwake mwili hakuwezi kupimwa kwa tarakimu. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na kwa maana ya juu kabisa. Alikuwa pamoja na Mungu tangu milele. Mungu ndiye juu ya yote, aliyebarikiwa milele na milele. Bwana Yesu Kristo, mwana mtukufu wa Mungu, alikuwepo tangu milele, nafsi halisi, lakini mmoja na Baba. Alikuwa utukufu usio na kifani wa mbinguni. Alikuwa sawa na Mungu asiye na mwisho na muweza wa yote, lakini alijinyenyekesha mwenyewe na kutwaa hali ya kufa juu yake. Kama mmoja wa familia ya wanadamu alikuwa na hali ya kufa, lakini kama Mungu alikuwa na kijito cha uzima kwa ulimwengu. Angeweza katika nafsi yake ya uungu kustahimili hali ya kifo milele na kukataa kuwa chini ya uwezo wa mauti, lakini kwa hiari yake aliutoa uhai wake ili kufanya hivyo aweze kutoa uzima na kutuletea hali ya kutokufa. Alibeba dhambi za ulimwengu na kuvumilia adhabu ambayo ilifunguka kama mlima juu ya nafsi yake takatifu. Aliutoa uhai wake kuwa kafara ili mwanadamu asije akafa milele. Alikufa sio kwa kulazimishwa kufa, bali kwa hiari yake mwenyewe. Na siri hii ya ajabu, kufanyika mwili kwa Kristo na upatanisho aliyofanya, lazima vihubiriwe kwa kila wana, mwana na binti wa Adamu.